وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الاستعداد للشهر رمضان، فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. فأعيروني القلوب والأسماع، والله أسأل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ndugu Waislamu, wazee wangu wapendwa, mwanzo kabisa naregesha shukurani za dhati kwa yule alostawi juu ya arshi, pamoja na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, role model wetu Abul Qasim. Nimekusudia anwani ya hutuba yetu kwa Ijumaa ya leo iwe ni al-istidadu lishahri Ramadhan, maandalizi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Fa'iruni alquluba wal asma, nitawaombeni tena kwa heshima na taadhima, tegeni masikio kwa makini, msongeze nyoyo zenu karibu kwa muda mchache ulioko mbele yetu, asa tukatoka sote na kauli moja kuwa sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Ayuha alahibba, innana nastaqbilu dhayfan azizan kariman ghaiban la yaghdu ilayna illa marratan fil ami. Siku hazijabakia nyingi tena, zimebakia siku zenye idadi za kuhesabika kwa vidole. Siku si nyingi, muda si mrefu, tutatembelewa na mgeni, mgeni ambaye kwamba si kama wageni wa kawaida, ni mgeni ambaye kwamba anastahiki kupatiwa hadhi ya hali ya juu. Na huyu mgeni hana tabia ya kuja mara kwa mara, hatutembelei kila wiki ama kila mwezi, hasha wakalla. La yaghdu ilaina illa marratan fil ami, hatutembelei ila kwa mwaka mara moja. Huyu mgeni akituzuru, akitutembelea, anatutembelea kwa mwaka mara moja. Walaqilu huwa alladhi yasta'iddu lidhayfihi qabla nuzuli dhayfihi alayhi, na mtu mwenye busara Na mtu mwenye akili na mtu mwenye utu na mtu mwenye ubinadamu ni yule ambaye kwamba anajiandaa na maandalizi kwa mgeni wake kabla mgeni hajafika. Itaonyesha kuwa anampa mgeni kama huyo heshima na taadhima. Anajua mgeni wangu huyu ataingia lini, vipi nitafanya mapokezi yake, ataketi na mimi kwa muda wa siku ngapi, atalala wapi, atakula nini. Kwa hakika indalla ala shay'in, ikiwa ni yenye kuashiria jambo, mtu kama huyu inaonyesha ni mtu mwenye busara, anachukua maandazi ya mapema ama maandalizi ya mapema kabla mgeni wake hajafika. Leo tumejiandaa vipi na mgeni kama huyu ambaye kwamba twamtarajia wakati wowote kuwa atakuwa ni mwenye kutuzuru? Fa inna ramadhana itrun, mwezi wa Ramadhani ni mfano wa manukato. Mwezi wa Ramadhani ni mfano wa mafuta mazuri. Fa inna ramadhana itrun wala yu'attaru thawbu hatta yughsal. Na desturi ilivyo, nguo huwezi ukaitia manukato, nguo huwezi ukaitia manukato au mafuta mazuri mpaka hiyo nguo iwe safi. Hautaona mtu akitia manukato kwenye nguo chafu, nguo iliyojaa majasho, nguo ambayo kwamba inanuka, achukue manukato aweke kwa nguo kama ile, haiwezekani. Na naam, fa inna ramadhana itrun, fa inna ramadhana itrun wala yu'attaru thawbu hatta yughsal fahadha zamanu lghusl falnaghtasil. Ama kwa hakika mwezi wa Ramadhani ni mfano wa manukato, na manukato hayatiwi kwenye nguo iliyokuwa chafu, sharti nguo iwe safi. Na naam, sisi ndo walengwa, sisi ndo walengwa tupate manukato ya Ramadhan. Lazima tuwe ni wenye kujikosha na tuwe ni wenye kujisafisha. Haya masiku ambayo kwamba kila uchao yanazidi kutusongeza karibu na huyu mgeni, bila shaka ni masiku ya kurejea kwa Allah, ni masiku ya kutubia kwa Allah, ni masiku ya kubisha mlango wa Allah na kumweleza Mwenyezi Mungu Subhana, tubna ila Allah warajana ila Allah, tumetubia kwa Allah Azza wa Jalla na tumeamua kurudi kwa Allah kiukamilifu. Tubishe mlango wa Allah, tujutie makosa yetu, tuwe ni wenye kulia, tumwambie Mwenyezi Mungu tumerudi kwako, twataka uhusiano na wewe. Haya ndo masiku ya kurudi kwa Allah, ayuha alahibba. Yaqulu subhana, Mwenyezi Mungu anasema kwenye kitabu chake, watubu ila Allahi jami'an, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, na tubieni nyote nyote kwake Mwenyezi Mungu Subhana, enyi waumini, ili muwe ni wenye kufaulu. Hadha nidaun lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. Mwenyezi Mungu anatuita ayuha alahibba, Mwenyezi Mungu anatuamrisha enyi ndugu zangu Waislamu, anasema watubu ila Allah, watubu ila Allah, na tubieni kwake Mwenyezi Mungu, wala si baadhi ya watu, jamian jamian ayuha almu'minun, tubieni kwake Mwenyezi Mungu nyote enyi wenye imani, la'allakum tuflihun, ili muwe ni wenye kufaulu. Kwenye hii aya ayuha alahibba, Mwenyezi Mungu ameanza na amri, na wanatueleza almufassirun, al-amru yaqtadhi lilwujub. Mwenyezi Mungu ametutaka, Mwenyezi Mungu ametutaka, anatulazimisha, ni amri, watubu na tubieni. Kwa nani? Ila Allah, ila Allah, kwake Mwenyezi Mungu Subhana. Kisha hakusema jami'an ayuha almudhnibuna ka amthali, la, ayuha almu'minun, Tubieni kwake Mwenyezi Mungu enyi waumini. Hakusema ayuhal mudhnibun, enyi wenye kufanya madhambi. Kisha Mwenyezi Mungu akaweka mafungamanisho ya jambo la kutubia na kufaulu, la'allakum tuflihun, ili muwe ni wenye kufaulu. Yeyote ambaye kwamba anataka kufaulu asijiweke mbali na jambo la kutubia. Usikubali shetani akakughilibu mara mbili. Usikubali shetani akakushinda mara mbili, akakufikisha kwenye bahari ya maasiya, akakufikisha deep sea katika maasiya, kisha akakukatisha tamaa na rehma za Allah. Akikushinda kwenye maasiya, na wewe mshinde kwenye toba.